Mfumo wa shilingi milioni 4 kutokulipa kodi uondolewe. Badala yake kila mfanyabiashara afanye biashara alipe kodi kulingana na ukubwa wa biashara yake au mtaji wake. Watu walipe hata shilingi 5,000 kwa mwaka. Hii itasaidia kufanya wafanyabiashara ndogo ndogo kuwa na utamaduni wa kulipa kodi kuliko ilivyo sasa, ambao wafanyabiashara wengi wakubwa wamejificha kwenye mfumo huu wa makusanyo ya shilingi milioni 4, hawalipi kodi. Hii inasababisha kutokuwa na usawa kwenye biashara au sokoni, kwa walipa kodi wamekuwa wakifunga biashara zao na wao kwenda kujificha kwenye mfumo wa milioni 4. Hii imeikosesha mapato makubwa serikali na kujenga mfumo wa wafanyabiashara wengi kuwa wakwepa kodi. Hii ni hatari kwa uchumi wa nchi, na siku serikali ikiwataka hawa wakwepa kodi walipe kodi, itakuwa shida kubwa sana kuwaingiza kwenye kulipa kodi.
Uwiano wa mapato kwa uchumi kwa Tanzania sasa hivi tuko ndio tunakaribia asilimia 12, kiwango ambacho ni kidogo sana duniani. Hata kwenye Afrika kusini mwa jangwa la Sahara wastani unatakiwa kuwa asilimia 15, 16. Wafanyabiashara wakubwa ambao tumekutana nao hata wakati wanasema kwa uchumi wa Tanzania ulivyo tunaweza kufika hata asilimia 20, lakini mfumo wenyewe ni mgumu. Tungekuwa na mfumo mzuri zaidi, mapato haya yangeongezeka zaidi, tungeweza kufika hata asilimia 20. Sasa hayo ndio mawazo ambayo tunataka. Ndio maana tumekuja kuwasikilizeni nyie kwamba tufanye nini ili hiyo iwe